Haya, nimekuja tena. Ujaji wangu ni kwa ajili ya nyinyi akina dada, wasichana. Kuna wasichana na madada, kabla kule mbele mbele watu wazima huko watajijua wenyewe. Kuna hawa akina dada ambao wanasema hawaridhishwi na waume zao au wanaume zao, wengine wameolewa, wengine hawajaolewa. Na swali nikuulize, unasema huridhishwi na mwanaume wako. Je, una kumbukumbu nyuma ulichokifanya? Unakumbuka kwamba ulifanya nini nyuma? Kati ya haya nataka nikuulize wewe dada, hujawahi kusagana? Hujawahi kutumia midoli? Hujawahi kujichua? Kama hivyo vitu vyote umepitia, basi usimlaumu Mungu na usimlaumu mwanaume wa watu, mchawi wewe mwenyewe, kwa sababu wasichana mna tabia ya kusagana sasa hivi. Mwanamke na mwanamke mnasagana, mnatafuta nini? Mnaenda kununua midoli pale, mnamuona Mungu hafai, ni bora mzungu aliyokuleteni midoli pale Kariakoo, mnainunua, mnaenda kuitumia midoli. Inakusaidia ni kitu gani? Inakupeni nini? Alafu unasema huyu mwanaume anilizishe. Akulizishe vipi wakati tayari ushajitia sugu huko? Ushaota misugu humo kwa ajili ya midoli hiyo. Ushaota misugu kwa ajili ya midole ya mwanamke mwenzio. Hisia zote zishaondoka. Ushaharibika mwenyewe kisaikolojia. Umerudi unataka eti ulizishwe. Ulizishwe nini? Na nini ulizishwe wewe? Unamuongopea baba wa watu. Baba wa watu anahangaika. Anabiduka sarakasi mpaka anaruka majoka mpaka machatu kwa ajili yako. Huna lolote unalolichukua. Unataka ulizishwe, akulizishe nini? Na uongo wako. Una kazi tu, unaacha huyu, mimi huyu anilizishi. Huyu anilizishi. Unaenda kwa mwanamume huyu, una kazi mpaka kuchukua wanaume za watu. Unatafuta kulizishwa wakati ushajaribu mwenyewe tangu nyuma. Ulizishwe kitu gani? Labda tukachukua wewe sasa. Kama unataka mwanaume ili akulizishe, muelekeze uliponunua midoli, akakununulie na yeye akusugue nao. Utalizika sasa hivi. Ushajaribu mwenyewe. Mtoto wa kike sasa hivi kwanza dhambi. Hatuna hofu ya Mungu. Unakaa mwanamke na mwanamke mnasagana, mnasagana nini? Unatafuta nini wewe? Unajichelewesha kupata watoto bila ukae ufanye mambo yako, utafute mwanaume upate watoto wako mapema, mnasagana. Niambie, mwanamke mwenzako akupa mimba ngapi? Umetoa mimba zake ngapi? Kama sio dhambi. Unaenda kuchukua mdoli wa mzungu yule. Unatumia, unakusugua huko, unaota mifangasi sugu nye. Mtoto wa kike kama manu mweusi kasto ya mkaa. Alafu unataka ulizishe, ulizishe na nini? Unakaa uzai mpaka miaka 40 na kwa ajili ya tabia chafu. Kwa sababu gani? Rudi kwa Mungu wako. Acheni michezo michafu. Acheni michezo ambayo Mungu haipendi. Kwanza mnajiumiza wenyewe, mnachelewa kupata watoto. Mnafadhaika, mnajidharibu kisaikolojia, mnatia aibu. Mkome, afu msimlaumu Mungu. Wapumbavu nyinyi.